Bana, kama unavyojua dunia sasa hivi imekutwa na janga la corona. Bana, janga la corona linaangamiza sana, na benki ya DCB imeweza kuungana na serikali kwa ajili ya kusapoti hili na kuangamiza, kutokomeza janga hili. Tuko na watu ambao tayari wanajaribu kujitakasa kabla ya kupanda kwenye gari. So tuko kwenye kituo cha mawasiliano. Kwa watu wanapanda kwenye gari, kabla ya kupanda kwenye gari wanahakikisha wanasafisha mikono yao. Tumeweza kuona benki ya DCB wamefanya kitu kama hiki cha kuweza Watanzania kuweza kutakasa mikono kabla ya kupanda kwenye gari. Wewe unazungumziaje kama hili?
Ili gonjwa sio la mtu mmoja mmoja. Gonjwa halina mtajiri wala halina maskini. Kila mtu anaweza kalipata. Kwa hiyo kama benki imeguswa na hili jambo na ikatoa msaada hivi, si tu benki, hata makampuni mengine ambaye binafsi vile vile achangie vifaa mbalimbali vijijini pamoja na mjini, sababu vijijini kuna wengine hawana elimu na hili gonjwa. Kwa serikali kwa kweli iko makini. Mimi naipunza serikali iko makini.
Baba, hili janga kwa kweli ni la dunia nzima. Inabidi usafi uwe wa hali ya juu na tujihadhari, kwa sababu sio nchi yetu tu, yaani ni dunia nzima. Vinginevyo tutaisha, mwisho tutalaumu wakubwa. Lakini kwa kweli tunashukuru nchi yetu imejitolea, vitu kama hivyo tunapata kwenye maofisi. Mi ni mama tu wa nyumbani, kwa hiyo popote tunapokwenda kama hivi tunakuja kwenye madaladala, alhamdulillah, kama hivi DCB imetoa msaada, tunanawa mikono kwa ajili ya usalama zaidi, tukapande mabasi tuwe salama. Okay. Na pia tunashukuru serikali inajitahidi kwenye mavituo, tukienda tunakuta viko vizuri tu. Ukiingia kwa mfano, ukienda kwenye vituo vya polisi hadi raha, unaingia tu unakutana dawa zimewekwa, maji hapo, unajisopsopu vizuri, unakwenda unatoa matatizo yako, anakusaidia. Ukitoka unanawa, unakwenda kwako salama, uko vizuri mno. Kwa hiyo wananchi, tutekeleze agizo hili la serikali pamoja na sehemu nyingine, tukipuuza tutaisha.
Tumeshaona madhara ambayo yanatokea kwenye mataifa ya wenzetu, Italy, China, Marekani, Spain na mengine, lakini kama Watanzania tusipojiongeza wenyewe, tumeona koki imewekwa kama ikwenda kunawa, basi sisi wenyewe ndio tunaokaribisha ugonjwa wa corona. Au unaongea uongo mzee wangu?
Ni sahihi kabisa, wala hujakosea. Na tatizo ni kwamba Watanzania tunaishi kwa mazoea, lakini vitu kama hivi sio vya kudharau. Na kama DCB benki wamejitolea kwa kuona kabisa na umuhimu wa maisha ya Watanzania wenzao, wakaona wafanye kitu kama hichi, basi wanapaswa kuungwa mkono hata na taasisi zingine Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania tuwe makini katika kipindi hiki.
Kabisa.
Kwa hiyo nataka sisi tuonyeshe kwamba kweli tunajali kama DCB benki walivyotujali. Tuonyeshe kabisa kwamba tuna hichi kitu sio cha masiala. Tukubali kwamba wakati huu lazima kila mmoja aishi kwa tahadhari. Na tahadhari ya kwanza DCB benki washatuonyesha, wameamua kutuletea hii sanitizer kwa ajili ya kutakasa mikono yetu.
Kama unavyosoma hapa ni msaada kutoka DCB Bank kukabiliana na COVID-19 au coronavirus. Unazungumziaje kitu kama hichi ambacho kimefanywa na benki ambayo inapatikana Tanzania?
Hiki kitu wametufanyia kitu ambacho ni kizuri, ushanielewa, kutokana na biashara zetu. Tunawashukuru wametusaidia kwa kuletea huduma kama hii, tunashukuru kwa walichokigundua kwa kutusaidia si wananchi. Basi tunaomba Mungu kwa ili janga tushushie, yeye ndio mwenye kutoa na ndio mwenye kuondoa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushie na haya maradhi.
Okay, sawa. Kabla ya kuendelea, unahisi serikali wanatakiwa kufanya nini baada ya hivi vyote?
Baada ya hivi vyote, serikali walichukua jukumu la kuweka level city kwenye magari kupunguza msongamano wa nini wa watu. Ehe, ushanielewa. Wameepusha msongamano wa watu kwa sababu kuepusha na hili gonjwa.
Bwana yani benki kwanza imepiga hatua 1 2 3 sana. Yaani benki NDCB nimeona wamepiga bonge la hatua kukusaidia stendi kama hiyo. Unajua stendi kubwa sana. Kuna watu wengi sana. Kwa sababu kabla hujapanda kwenye gari unatakiwa unawe kwanza. Kujikinga nawe mwenyewe kwa sababu hii coronavirus hatari. Coronavirus hatari. Yaani kama vampire vile kule Marekani tunaangalia kama movie. Viongozi wa serikali, rais wetu John Pombe Magufuli kwa mkoa wanajitahidi sana, waziri mkuu wanajitahidi sana kutuambia si kwamba tukae mbali mbali na watu, sigusane mita 2, mita 3, tukae mbali kidogo tujikinge. Maana ugonjwa ni hatari ba mdogo. Hatari, unatisha yani.
Tunawashukuru kwa kile walichokifanya, ina maana kwamba wameamua kuwaokoa Watanzania kutokana na hilo janga lililopo linalosumbua dunia nzima. Tunawashukuru sana.
Okay, sawa. Mama, ulishawahi kukutana na janga kama hili katika maisha yako?
Sijawahi kukutana nalo.
Ndio umekutana nalo kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hata kama huu ugonjwa utapita, tuwe na taratibu za kunawa. Kuna magonjwa mengi yanayoambukiza ya ina virus, wadudu hawa. Kunawa ni jambo moja zuri.
Yaani kwanza tunashukuru sana kwa msaada wao kwa sababu wamejua jinsi gani Watanzania walivyokuwa na nia nzuri, na tunawaombea kwa Mungu wazidi kuwa na moyo huo huo.
Okay. Wewe unatoka hapo unaelekea wapi?
Nimetoka Mbagala naelekea kazini. Tunashukuru serikali izidi kutusaidia hivyo hivyo kwa sababu tukiwa wazima sisi ni vizuri, tutazidi kuwa na afya njema, tutazidi kufanya kazi kwa bidii na tuweze kuendeleza nchi yetu vizuri.
Wewe unamwambia nini serikali?
Cha msingi wasichoke katika kutuhamasisha, wazidi kutukazia katika kujikinga na ile gonjwa, kwa sababu wengine wapo mtaani lakini hawajui vitu kama hivi. Mtu anaweza katoka akashuka kwenye daladala asijue chochote, lakini kama wanatuwekea vitu kama hivi tunakuwa wanatukumbusha.
Ninawashukuru sana kwa ajili ya hili. Wamefanya la maana kwa sababu ni ustaarabu. Hakuna kujimwaga mwaga maji. Hapa panakuwa bado safi kabisa, panapendeza, panavutia, kama hujafanya kitu chochote. Ndio.